Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Leo kati ya Waislamu na Wakristo ni akina nani wameahidiwa pepo ama watakaorithi uzima wa milele? Hiyo ndiyo mada ambayo itasimamishwa katika viwanja hivi. Kwa hivyo popote ulipo, karibia tuweze kusikiliza. Hivyo basi, bila kupoteza wakati, tungependa kwa sababu bila kupoteza muda, kwa sababu upande wetu wa Kristo tulikwisha kutia dua. Nitampandisha mwalimu Ustadhi Ramadhan aweze kuingia jukwani ili kwamba aweze kupandisha mada kwa muda wa dakika 15. Atatusalimia kisha atatia dua, alafu ataweza kuendelea na mada ya leo. Kwa hivyo mwalimu, panda kwenye jukwaa. Kama vile ambavyo nimetangulia kukueleza ni kwamba huu ni mkutano wa maandiko na vitabu. Vitabu vitazungumza, vitabu vitatuelekeza. Vitabu hivi tumezaliwa tukavipata, kwa hivyo lazima tuweze kuvisoma viweze kutuelekeza. 1 2 1 2.
3 4. Haya, naona mafundi wanaendelea. Kwa kuanza, mi nataka nianze straight to the point kwamba ni Waislamu peke yao watakaoingia peponi. Hao wengine watabaki nje, wanasaga meno na kulia. Mimi nawasikitikia sana. Usome Qur'ani 3:85.
85
Naam.
Inasema, kumbukeni.
3:85. 85. So.
Nimeipata, inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, Naye
Ndiyo. Yaani huko siku ya mwisho
hahera atakuwa katika wenye kasara, hasara kubwa kabisa.
wenye hasara, Haya. Yaani unasema sio wewe na ndio mkono uko hapo. Ama tukemee. Rudia tena andiko.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
haitakubaliwa kwa mtu huyo. Yaani umekuja wewe umeshika kitambulisho chako namna hii,
naye hahera
kinasoma vingine, sio Uislamu. Aha, itaambiwa hii hapana, hii hatukubali hapa. Yaani kama vile unaenda kwa M-Pesa unaambiwa uko na ID? Sina. Ama wengine ndo wala nakwambia uko na ID? Niko nayo. Yako? Yangu. Unataka kutoa ama kuweka? Kutoa. Alafu anakuambia sina float. Sasa hapa unaambiwa wewe ukija na dini nyingine, kitambulisho chako kinasoma vingine, sio Uislamu. Mwenyezi Mungu hatakubali dini yako. Na mtu huyo Qur'ani inasema atakuwa minal khasirin, atakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa kabisa. Hasara hii ndio hapa tunazungumzia ni kuingia motoni.
Lakini wale watakaoingia peponi ni kina nani sasa? Yaani wale watakaoingia peponi, je, wametajwa kwa jina? Nisomee sasa 43:68 Qur'an. 43:68, usikilize kina nani wametajwa.
43
Aya ya 68.
68
68.
inasema
Ehe.
enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Ambao naam. Rudia tena.
Enyi waja
Hapo hapo tu, hapo umefika.
wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Hapo ndo nataka hapo. Walikuwa kina nani kamili?
Waislamu kamili.
Sasa sikiliza, hao Waislamu kamili, maana sio Waislamu majina. So mtu anaitwa Muhammad, kusali hasali, zaka hatoi, asaidii maskini. Yaani mtu kama huyo anahesabiwa tu naye pia amepotea, kwa sababu Uislamu ni matendo. Maliza.
Nasema 70, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenyu mtafurahishwa umo.
Wapi? Wapi? Aha. Ehe. Unaona sasa, sisi na wake zetu hapo tumeahidiwa, ingieni bustanini peponi. Kwa nini? 40:40 Qur'an.
40
40 aya yake 40.
40 40 nasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni
Naam. Ehe. Ila ndiyo. Naam. Naye ni nani?
Muislamu, basi hao wataingia peponi.
Ndiyo. Sasa hiyo ni nyingine. Naye ni Muislamu, haijalishi ni mke au ni mume, lakini amefanya matendo mazuri, basi sharti awe ni Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema hao wataingia peponi. Amesema Waislamu hao wataingia peponi. Alafu hii pepo ina mambo mazuri sana, mambo mazuri mazuri sana. Hebu kwanza nisomee katika sura ya pili. Hebu nenda katika 25. Sura ya pili 25, usikilize sasa.
25 inasema na wabashiri walioamini na kufanya vitendo vizuri
Naam. Ehe. Ehe. Lazima uwe umeamini kisha ukafuatisha na vitendo vizuri, sio kuamini na kukaa. Lazima vitendo vizuri viambatane na imani yako, kwa sababu hata Biblia inasema imani bila matendo
imekufa,
imedate. Asante, endelea.
kwamba watapata bustanini yapitayo mito mbele yake,
Yaani watapata bustani, garden. Ukisikia bustani ni garden, kama vile shamba, yani kule the Garden of Eden kwa mfano, Jannatin Adn, Janna kwa Kiarabu, Kiingereza ni garden, yaani shamba ama shambani, kama vile shamba la Edeni. Hawa watapata mabustani, ndio,
kila mara watakapopewa matunda humo kuwa ni chakula, watasema
na humo katika bustani watakuwa kuna matunda. Maana lazima pia ukija hapa utuambie na huko unapoingia wewe unatarajia nini? Endelea.
haya ndiyo yale tuliyopewa zamani ulimwenguni.
Yaani hao sasa watakuwa wanaletewa matunda, wanasema ah, haya yanafanana na yale ambayo tulipewa huko duniani. Ndio.
Kwani wataletewa matunda hayo hali ya kuwa yamefanana na yale waliokuwa wakiyajua ulimwenguni.
Ndio. Ehe. Endelea.
Wataletewa kwa sura hiyo, lakini utamu mwingine kabisa, na umo watapata wake waliotakasika na kila mabaya na machafu, na watakaa milele humo.
Ndio. Wanawake wazuri wasafi. Ndio. Tena sisi tumeahidiwa wanawake. Uje useme wale 72 eti ujilipue upate wanawake 72. Wewe ukijilipua hapa duniani utakuwa unajilipua tu hata motoni, kwa sababu utaenda motoni. Hiyo haina kuulizana nini wala nini. Eti mtu anasema ukitaka kuwa Muislamu mzuri, wanaofundisha wasiokuwa Waislamu au Waislamu wapotofu, kudanganya watu na vijana, eti wewe ukienda pahali ujifunge mabomu, sijui ujilipue ukufe na watu, wewe utaingia paradiso. Sasa kama hiyo ndio njia ya kuingia paradiso, tungekuwa tunasali sali ya nini? Tungekuwa tumejilipua sote tuende peponi.
Huu ni upotoshaji wa maandiko na upotoshaji wa imani, na inaitwa radicalization na kupoteza watu. Lakini sikiliza, wewe fanya matendo mazuri, ufe kifo cha kawaida, iwe ni ajali ama vyovyote vile Mungu amekuandikia, lakini ukifa katika imani, ndio hapo naambiwa hao wataingizwa peponi bustanini. Endelea.
Naendelea kusema hakika Mwenyezi Mungu haoni haya kutoa mfano wowote wa mbu.
Ndiyo inatosha. Hao hapo tumeona kumbe kuna wanawake na kuna matunda. Sijamaliza bado, vitu ni vingi sana. 47:15 Qur'an. Hapa tushaona Waislamu ndio wanaingia hasa, tunasifu sasa, tunasifiwa sasa, japo hivyo natajiwa tajiwa, lakini vitu vilivyoko huko akili ya mwanadamu haijawahi hata kutafakari, wala macho, wala hata kunusa, hata kushika. Ndiyo.
Inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi,
Ndiyo. Wale wacha Mungu, hata Wakristo wacha Mungu wakisilimu itakuwa hivi wakiingia.
imo mito ya maji yasiyovunda
Ndiyo, kuna maji yasiyovunda, sio kama haya yetu, hata kama haya tumekunywa hapa saizi ni yako sawa, lakini ukiacha siku mbili, kwa kuwa yametiwatiwa baadhi ya vitu, yatakuwa yamevunda. Kwa hivyo kuna hata ile iko dukani, kuna chupa, kuna expiry date, kwa sababu haiwezi kukaa miaka 20 dukani, itaharibika. Lakini haya ya peponi unaambiwa hakuna kuharibika. Endelea.
na mito ya maziwa,
Kuna maziwa pia, yani tena si ni mito, yani kama huu mto unatembea hapa, labda kule unakuta ni wa maziwa. Ukitaka kunywa maziwa tu chwa, unapata yogurt, unapata yogo yogo. Endelea.
mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao,
Ndio. Sasa hapa pia kuna mvinyo, kuna mito ya ulevi, lakini unaambiwa haiharibiki. Yani kichwa huwezi kuharibikiwa na kichwa, ni ulevi wa aina nyingine. Sasa wewe uje useme kule wanapiga kumi kumi, wanalewa, wanatukanana, hamna kitu kama hicho tena. Huko Mwenyezi Mungu ameruhusu. Tena nyinyi hapa mliambiwa chochote mtakachokifungua hapa kitakuwa kimefunguliwa huko. Vitu vingi mmejifungia kama kuwa wanawake wawili, nyinyi mnakosa raha duniani. Maliza andiko.
na mito ya asali iliyosafishwa.
Ndio. Pia kuna asali, maana ukija kutaja wanawake pia utaje na asali. Ukisema hakuna wanawake pia useme hakuna asali. Endelea.
Tena humo watapata matunda kila namna
Tena narudia, Mwenyezi Mungu asema kutakuwa na matunda kila namna.
na samahani kutoka kwa Mola wao.
Yaani huko watakuwa wamesamehewa. Mbinguni peponi ukishaingia hakuna tena dhambi. Dakika ni 5. Asante sana. Sasa mimi narudi kwenye kitabu cha ndugu zetu, maana pia hebu nisomee katika Korinto wa pili 12 anza mstari wake wa pili.
Wakorintho wa pili 12:20.
Mbili.
Biblia inasema na mnajua mtu mmoja katika Kristo
Namjua mtu Nataka hapa maana anaweza akaja mwalimu kidogo akapotea njia akasema wa Kristo. Mtu mmoja katika Kristo.
yapata sasa miaka 14,
14 years.
kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Sijui. Sijui. Yaani Mungu tu ndiye anajua.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Sasa mbingu kuna ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sisi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema saba samawati, yani ziko saba, mbingu saba. Katika Biblia idadi hatujaambiwa maximum ni ngapi, lakini umesikia hapa kuna ya tatu. Kwa hivyo kuna ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa sijui ndugu zangu nao Wakristo wanaenda ya ngapi, lakini italingana na matendo ya mtu. Hata hapa duniani hatuishi sehemu ambazo ziko sawa. Kuna watu wa Muthaiga hapa juu, kuna watu wa Lower Muthaiga hapa chini. Namuona ndugu yangu wa Lower Muthaiga iko hapa. Kwa hivyo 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 hata peponi kulingana na matendo yako. Ulikuwa mtu ambaye umefanya ibada nyingi, vile vile utakuwa na sehemu yako ambayo pia ni special. Lakini watu ambao pia walifanya mema lakini pia hawakuwazidi wale wengine, nao pia watakuwa na sehemu zao kulingana na matendo yao. Sasa huyo ni mmoja katika Kristo, lakini Paulo kasema hajui, Mungu tu ndiye anajua. Lakini vile vile pia Yesu kamwahidi jamaa mmoja ambaye pia nilisikia huyu pastor akisema kwamba ati ni Waislamu. Hebu nisomee katika nafikiri 23:43 Luka.
23:43 inasema Nasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
43.
23 43 nasema nimeipata. Yesu akamwambia, amin nakwambia.
Yaani kwa imani ya hawa, kama jana tulikuwa tuongea kuhusu msalaba jana. Sasa hapa inasemekana Yesu yuko msalabani. Ni maneno ambayo yameandikwa yamekauka. Sio mimi nimeandika, sio hawa walioandika, lakini tunaambiwa kulikuwa na mhalifu. Na katika mafundisho ya pasta siku nyingine nilimsikiliza sehemu akisema kwamba mwizi mmoja huu mpande huu ni mwizi, mwingine mnyang'anyi, sijui kuna watu wa Ijumaa, sijui kuna wa Jumamosi ambao ni Yesu, na kuna Jumapili. Yaani tafsiri zingine sijui alitoa kama aliota sijui. Maliza.
Leo hivi,
Yaani alimwambia yule mhalifu leo hivi
utakuwa pamoja nami peponi.
Sasa tukienda kwa tafsiri ya huyu, kumbe huyu kama ana represent Waislamu, pia Waislamu watakuwa na Yesu peponi. Leo uje ukane. Maana atakuja kutoa siku nyingine aseme hawa ni Waislamu. Unajua ukitaka kuwa mtu mwema ama mwalimu mzuri, kuwa consistent. Yaani usiwe mtu una change, leo unasema hivi, kesho unapinga kwa sababu ya maslahi, unasema hivi kama wanasiasa. Simamia msimamo, maana hii ni imani. Afadhali ukatwe kidole lakini usimamie ukweli kwamba kama Yesu ni Mungu ni Mungu, kaa hapo. Lakini sio leo leo namkana. Leo acha nimteremshe. Lakini nasikia dakika ni moja. Labda niangalie kama kuna andiko la mwisho hapa nitaongezea. Lakini nisome katika 3:185. Watakaofuzu ni vipi?
3:100.
Ile inasema kulu nafsin dhaikatul maut.
105.
Maana lazima mtu afe kwanza ndio uende peponi. Kuna wengine wanataka kwenda peponi, wameinvest lakini anaogopa kufa.
Wala msiwe kama wale waliofariki.
3:185.
Imani. 85 inasema Kila nafsi itaonja mauti.
Utakuwa profesa. Ndiyo.
Na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya kiyama.
Ndiyo.
Na aliyewekwa mbali na moto na aingizwe peponi.
Yaani atakayewekwa mbali na moto akaingizwa peponi,
basi amefuzu.
Yaani huyo ndo amefuzu, yaani ndiye ameokoka. Lakini leo Huyo amefaulu.
Amefaulu kweli kweli.
Lakini leo nasikia mtu akisema nimeokoka, niliokoka mwaka 1977, tangu siku hiyo sijui Yesu ni nini, sijui natembea naye na lala nashuka.
Haya.
Haya.
Haya, tunashukuru sana Ustadhi Ramadhani kwa kuelimisha umma kulingana na imani unayoitambua. Sasa ningependa niweze kumpandisha mwalimu wa Kikristo. Leo wataingia kwenye jukwaa hawa vijana wafupi wanajuana kwa kilemba. Sasa Ustadhi Tito ambaye pia amekula akashiba vizuri kama huyo wa kwanza, ningependa upande kwenye jukwaa uweze kutufundisha. Je, mwalimu wa Kikristo wa Kiislamu alisema kweli ama amebambanya bambanya? Je, kati ya Waislamu na Wakristo ni kina nani wameahidiwa uzima wa milele? Karibu.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuwezesha kufika siku ya leo katika viwanja hivi. Lengo na madhumuni ni kuweza kufundishana yaliyomo vitabuni pasi na kuongeza wala kupunguza. Na mada ya leo inahusiana ni akina nani kati ya Waislamu na Wakristo wamehaidiwa uzima wa milele. Sasa mimi nimesubiri kuona ahadi sijapata. Sasa hebu tuanze kitabu cha Yohana kabla nigusie hoja zake, maana ni dhaifu dhaifu tu. Lakini kwanza tuanze waraka wa kwanza wa Yohana 1:2. Changamka.
Waraka wa kwanza Yohana
Ndio. Bwana we.
1:2 nasema
Inasemaje?
Confuse.
Nasema na uzima huo ulidhihirika nasi tumeuona,
Inasema na uzima huo uliodhihirika nasi tumeuona, tena twashuhudia
tena twashuhudia na kuhubiri ninyi ule uzima wa milele
na kuhubiri ule uzima wa milele, ndiyo,
uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu,
ukadhihirika kwetu, ndiyo,
hilo tulioliona na kulisikia twahubiria na nyinyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
ndiyo, Nini?
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba, na pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
ndiyo, Subiri. Kwa hivyo uzima wa milele ndio tunaohubiri. Aya 25
25
inasemaje? Aya ya 25, 2:25.
2:25 inasema na hii ndiyo ahadi,
ndiyo, na hii ndiyo ahadi Kumbe hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, nini?
aliyotuahidia. yaani Uzima wa milele.
Subiri. Kwa hivyo mwalimu, watu wa imani ambao tunaamini Biblia tumeahidiwa nini?
naam, Uzima wa milele.
Sawa mwalimu?
Ndio.
Kwa hivyo tumeahidiwa uzima wa milele. Na uzima huu uko katika hapa 3:15 kitabu cha Yohana Injili. Hatutoki kwa Yohana leo. Soma.
3:15 Yohana.
Ndio.
Biblia inasema.
Inasemaje?
3:15 inasema Ili kila mtu aaminie,
nini? ili kila mtu aaminie
awe na uzima wa milele katika yeye.
Awe na uzima wa milele katika Yesu. Haya. Sema. Kwa maana jinsi hii,
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwana wake pekee, Ili kila mtu aaminie, asipotee, bali awe na uzima milele.
ndiyo, nini? ndiyo, Basi kwa hivyo uzima wa milele ni wale wanaamini nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Sawa mwalimu?
Naam.
Kwanza nawaamini kuwa ni mwana wa Mungu, sawa?
Ndiyo.
Kulingana na waraka wa Yohana. Sawa mwalimu?
Naam.
Na hapa tunamwamini kama ndiyo anayepeana wokovu. Alafu mwalimu aliyetangulia alienda katika msalaba. Kwanza leo akakiri kwamba msalaba ni kitu kipo. Sasa leo kinachobaki ni kwamba msalaba huo huleta wokovu. Sasa pale msalabani mwizi alikiri kwamba huyu ni Mungu. 23:39 Luka.
23
39 Luka.
Inasema, Biblia inasema wale askari nao
ndio, 23:39
39, na mmoja wa wale wahalifu,
na mmoja wa wale wahalifu
waliotundika alimtukana akisema,
mmoja wao alimtukana Yesu
Je, wewe si Kristo?
je, Wewe si Kristo?
Jiokoe nafsi yako na sisi.
Kwa hivyo kuna mmoja hapa ana doubt kwamba Mungu, yani Yesu anaweza muokoa, ndiyo.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea.
Lakini yule wa pili alipogundua Yesu
Akamkemea akisema, wewe muogopi hata Mungu?
ndiyo, Subiri. Kwa hivyo ule wa kwanza anamkemea Yesu, sawa?
Naam.
Anamwambia ikiwa wewe unaweza jiokoa, tuokoe nawe ujiokoe. Sasa ule wa pili ambao umehukumiwa pamoja naye anamwambia wewe muogopi hata nani?
Hata Mungu.
Kwa hivyo aligundua Yesu ni
Yesu ni Mungu.
Haya, hapa nafikiri tutakaa ndio tungoje mtambo iwe sawa, maana kwa mfumo huu.
Haya, 1 2 sawa. Haya, 1 2.
Haya.
Haya. Sawa, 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 sawa. Haya. Majini yashindwe. 1 2. Haya. 1 2. Haya. Hebu endelea.
Haya basi. Hebu endelea, anzia hapo mahali ulipofika.
40 nasema, lakini yule pili akamjibu akamkemea akisema, Wewe umogopi hata Mungu?
nini? Kwa hivyo alimtambua Yesu kuwa nani?
Ni Mungu.
Ndiyo.
Nawe hukumu hiyo hiyo.
Ndiyo.
Nayo ni haki kwetu sisi.
Nayo ni haki kwetu sisi. Kwa hivyo huyu jamaa anatubu kwa kumgundua Yesu aliye katikati ni Mungu. Ndiyo.
Kwa kuwa malipo tuliyostahili kwa matendo yetu.
tunapokea Sisi
tunapokea, tuko hapa.
Haya. Haya, endelea, tang'ang'ana hivyo hivyo.
Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Bali Ndiyo.
Kisha akasema, E Yesu,
Sasa akasema, akajua uzima wa milele uko katika Yesu. Akasema, e Yesu,
E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
ndiyo Kwa hivyo aligundua anayepeana uzima wa milele ndiyo huyu ambao ako naye, na kabla akate roho ikabidi aweze kutubu. Ndiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu anamhakikishia, amin, nini?
amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anayepeana uzima wa milele ako hapo ni Yesu. Kwa hivyo ahadi hii ni iko kwa wale ambao wanamwamini Yesu na kwamba wanamwamini kuwa Mwokozi. Nafikiri hapo umeelewa. 17:2 kitabu cha Yohana.
17:2.
Ndio.
Nasema Biblia inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele, Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ndio. Na uzima. Ndio. Basi kwa hivyo uzima wa milele uko kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Hakuna uzima mwingine ambao uko nje ya Yesu, hakuna. Yaani wewe ukitafuta hivi upati. Mwalimu.
Naam.
14:6 Yohana, soma.
14:6.
Ndio.
Inasema akamwambia, mimi ndimi njia, na kweli na uzima.
Yesu mimi ndimi njia na kweli Ati na nini?
Na uzima.
Rudia.
Na uzima.
Mtu
haji kwa Baba.
Hebu nione watu. Haya, soma tena.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba Bwana Yesu asifiwe. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia Kwa hivyo uzima wa milele uko kwa nani?
ya mimi. Kwa Yesu.
Kwa Yesu. 10:10 Yohana. Changamka. Hatukuji kwa Yohana leo. Soma.
10:10 Yohana inasema.
Inasemaje?
Inasema mwivi haji ila aibe
Ndio. Mwivi mwivi haji ila aibe na nini?
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Mimi nalikuja, mimi Yesu nalikuja ili wawe na uzima
kisha wawe nao tele.
hadi Basi kwa hivyo Yesu anakuja ili tuwe na uzima Basi kwa hivyo ili ukipata uzima, uzima uko ndani ya Yesu, si nje ya Yesu.
tele tele.
Haya. Sasa mwalimu, nikamsikia akisema kwamba kwao kule wanakoenda kule kuna kuoa.
Naam.
Ulimsikia?
Nilimsikia.
20:34 kitabu cha Luka.
20.
20:34.
20:34 nasema.
Inasemaje?
34. Biblia Takatifu inasema.
Luka.
Luka 34 inasema.
Ndio.
Yesu akamwambia, wana wa ulimwengu huu huoa Na kuolewa.
Wana wa ulimwengu huu ndio na kufanya nini? Ndio.
Lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahimili kupata ulimwengu huu,
Lakini wale ambao wamestahili kupata ulimwengu huu ama huo?
Ulimwengu ule. Ulimwengu ule.
Ndio.
Na kule kufufuka katika wafu.
Ndio.
Hawaoi wala hawaolewi.
wala Sasa huyu jamaa akienda mbinguni apate hakuna wanawake, unaona atakaa?
Hatari.
Atatoroka. Kwa sababu huko wameahidiwa vitu ambavyo kule Yesu amesema hamna. Sasa huyu jamaa afike huko aone, hii ni pepo lakini inna lillahi, Mizigo hamna.
atarudi.
Atarudi huyu. Leo anacheza na kipozeo. Sasa mwalimu, 8:19 kitabu ni cha Yohana.
Naam. 8 19 inasema Basi wakamwambia.
19. Yohana. ndio Subiri kwanza. Nimekumbuka hoja yake moja. Alisoma 47:15 Qurani. Hiyo ingine inakuja. Soma haraka mwalimu, muda mchache huyo. 47:15.
15 inasema
Hapa ndio mshamtia mkenge Sheikh, hatari sana. Soma.
Mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi.
Mfano wa pepo ndio Sasa pepo ya Waislamu itakuwa hivi:
Imo mito ya maji yasiyovunda
kuna mito ya maji isiyovunda
na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi, mito ya ulevi, Mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao.
ndio, ati ati nini? Subiri sasa, hapa kuna mito ya nini?
Ya ulevi.
Sawa mwalimu, eh?
Naam.
Sasa tuulize, ulevi ni kazi ya nani? 5:90 soma.
5:90.
5 Suratul Maida
5:60.
5:90
90 nasema,
inasema,
enyi mliamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazama kwa mishale ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
enyi mliamini, na nini? Nini? Huo ndio Ni nini? Na nini? Ati ulevi ni kazi ya nini?
Kazi ya shetani.
Na huko pepo ya Waislamu kuna nini?
Kuna ulevi ya shetani.
Kazi ya nani? Unaona hiyo mtihani eh?
Hatari.
Mtihani. Kwa hivyo kule
Kuna ulevi
na ulevi ni kazi ya nani?
ya shetani.
Wakorintho wa kwanza 6:9, changamka.
Kwanza 6 6:9 inasema, hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
6:9 inasemaje? Hamjui ya kuwa wadhalimu ndio
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, walevi, wala walevi hawataurithi ufalme wa mbinguni.
ndio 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 Ati akina nani? Rudia. Ati walevi watafanya nini? Na huko peponi kuna nini?
Uko peponi kwa Islamu kuna ulevi,
Kuna ulevi, na walevi watarithi nini?
ufalme wa mbinguni.
Alafu hebu subiri, alafu akajifunga akasoma 2:25. Angalia, soma Qur'ani.
2:25
Ndio maana yake nakutibu taratibu tu, alafu ukibatizwa utapendeza kweli.
25
Soma.
25 inasema, na wabashiri walioamini na kufanya vitendo vizuri kwamba watapata bustanini ya pitayo mito mbele yake, kila mara atakapopewa matunda humo kuwa ni chakula, watasema,
Ndio. Ndio. Kila mara atakapopewa matunda humo peponi ya Waislamu watasema
haya ndiyo yale tuliyopewa zamani ulimwenguni.
haya ndio tuliyopewa zamani. Wapi?
Ulimwenguni
Subiri. Sasa wakipata miti ya ulevi watasema aje?
waliopewa ulimwenguni.
Wapi? Sasa kwa hivyo kama matunda ni ya ulimwenguni, sawa mwalimu?
Naam,
Sasa hii miti ya ulevi itakuwa ni ya wapi? Si ni kama ile ile tu.
ulimwenguni. Naam,
Maana atakuwa anasema hii ni ile ile. Kwa hivyo akikupiga kule anasema aha, hii ni ile ya Kenya hii. Sawa mwalimu eh?
ndio
Soma maliza.
walio na ulimwenguni, kwani wataletwa matunda hayo hali ya kuwa yamefanana na yale waliokuwa wakiyajua ulimwenguni,
Ndio. Aha. Aha. Basi kumbe anafanana na yale ambayo alikuwa anayajua ulimwenguni.
wataletewa kwa sura hiyo
Basi kwa hivyo ataletewa sura ile ile. Kwa hivyo kama ni mtu ya ulevi, sura ibadiliki, ni ile ile.
ile ile 10:10.
Hatari. Hiyo si mimi nimesema. Sasa mwalimu.
Naam,
Dakika 3. 14:1 kitabu cha Yohana.
14:1
Ndio.
inasema basi
Ndio. 14:1.
14 inasema, msifadhaike mioyoni mwenyu,
Hatari sana.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu? Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndiyo. Kwa maana Yesu anatuahidi ameenda kutuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ndio. Ili nanyi. Basi kwa hivyo Yesu ameshakuja kutuandalia. Haya, Yesu alienda kutuandalia nani ya ahadi kwamba atakuja afanye nini? Atuchukue. Qurani 43 alisoma 68. Soma hiyo 68 alafu nisomee 63. Soma.
43
68. 43 68 ndio kukua kijana, utaboboa inshallah. Soma.
68 nasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Ndio. Enyi mlioamini. Ndio. Enyi waja wangu mlio wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Waislamu wanaambiwa hatakuwa na hofu siku hiyo.
wala hamtahuzunika.
Ndio.
Waja wangu ambao walizamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Waja wangu. Ndio. Ati walikuwa Waislamu kamili na nani?
ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu.
Nanyi na wake zao.
Wake zenu.
Swali mwalimu, watoto wanaenda wapi?
Naam. Swali,
Ndio mtihani. Kwa hivyo huko hakuna watoto.
Hakuna watoto.
Sasa watoto wenu mtawaacha? Hiyo ndio swali. Soma aya 63 tuangalie huko huko unafika kwa mujibu wa nani? Soma.
63 nasema na alipofika Isa kwa dalili zilizo wazi.
Ndio. Nisomee 63.
Ndio.
61.
61 nasema na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Na kwa kweli yeye Yesu 1 2.
Yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, musikifanyie shaka na nifuateni.
Ndio. Ndio. Na musikifanyie shaka Hii
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Ati hii ndiyo njia iliyofanya nini?
Iliyonyooka.
Kwa hivyo Waislamu wote wanahitaji wafuate nani?
Yesu.
Basi waachane na ule mwingine, fuata Yesu, hapo ndio kuna uzima wa milele. Sasa mwalimu, andiko la mwisho, majina ya Kristo yameandikwa wapi?
Naam.
Ibrania hii ni mpya, 12 aya 23. Changamka.
12:20 12:23 inasema, Biblia inasema mkutano mkuu wa kanisa,
Na 3. Inasemaje? Ati mkutano mkuu wa msikiti,
kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, walioandikwa mbinguni, walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote.
Ati wapi? Rudia. Na nani? Kwa hivyo wanaenda kanisani ni Waislamu ama ni Wakristo?
Wakristo.
Majina yao yako wapi?
Mbinguni.
Sasa mimi naomba Muislamu atakapokuja, jina la Muislamu mbinguni.
Swali.
Hapo utakesha. Haya.
Haya.
Anakuja haraka utafikia yako.
Nafikiri wacha tuingie dakika ngapi? 10 10 eh? Dakika 10 10 za kusawazisha hapa na pale. Alafu tujiandae pia kwenye kipindi cha maswali. Nitampandisha Ramadhani arejee kwenye jukwaa kwa dakika 10 aweze kusawazisha. Karibu Ramadhani.
Asante kwa mara nyingine tena, dakika 10. Kijana, kama kuandikwa mbinguni ndio hoja, kila mtu ameandikwa kwa sababu lazima siku ya hukumu vitabu vinatolewa. Soma Danieli 12:1, lakini hiyo usisome kwa sababu muda, hatuna muda hapa. Sasa kaka, kwa nakufuatilia kidogo katika maandiko uliotoa, ukatoa Yohana 1:2, ile ambayo ni waraka, kisha ukaenda eti 25, lakini ukasahau kwamba kuna 3:15 hiyo uliotoa kwamba, hebu isome kwanza.
Waraka wa kwanza Yohana 3
3:15. Najua watu wengi wanajua 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe, alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe.
3:10
15.
15 inasema kila mchukie ndugu yake. Waraka wa kwanza Yohana.
So haraka. Wewe umeenda wapi?
Tulisema waraka.
Mimi huko nilishamaliza nikaenda sasa kwenye Yohana 3:15, na maana nikakusomea 16. Kwa maana jinsi hii.
Yohana 3:15 inasema ili kila mtu aaminie awe na uzima milele katika yeye.
Naam. Aaminie Unaona sasa, yeye hakutaka kusema ni kuamini kitu gani. Sasa hebu nenda katika 17:3. Huu uzima wa milele ni kuamini kitu gani?
17:3 inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli,
Ndio nani? Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hawa ndio wanaomkataa, wanasema hapana, Mungu sio wa pekee, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na kuna wengine wanasema mpaka Mariamu mama wa Mungu, yaani Mungu ana mpaka mama, na wengine wanasema mpaka ana ndugu. Sasa huyu Mungu ana mabrother na masista, sisi hatuamini. Biblia inasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hivyo ndio imani ya Waislamu. Lakini Yesu mwenyewe alikuwa anafundisha akasemaje? Kwa sababu nasema eti hii ndio njia iliyonyooka, yani kumfuata Yesu. Sikiliza, Yesu alikuwa ni Muislamu. 3:52 Qur'an.
3:52.
Wewe ulikuwa hujajua Yesu anaposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu
Nasema lakini Isa alipoona ukaidi wao.
51.
51 nasema hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu, basi mwabuduni.
Ndiyo, Kumwabudu Mwenyezi Mungu tumwabudu.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hii ndio njia iliyonyooka, na ndio maana hata walimu na Mayahudi na Manasa nani hao waliokuwa wanamfuata Yesu walijua vizuri. Fungua Marko 12:14.
Ulikuwa hujaona?
12:14 nasema,
Alafu tukague pepo hii. Inasemekana iko na ulevi, inakuwa kuwaje? Ukasema 10 10. Ehe.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana utazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Wafanyaje? Yaani dini ya Mungu. Hiyo dini ya Mungu ndio hiyo njia iliyonyooka. Hii ndio njia iliyonyooka. Leo nakubali njia iliyonyooka, lakini kesho tukileta mada ya dini atasema eti njia iliyonyooka tena hiyo haifai. Yaani unaona hawa wananiogopa sana. Akasema hapo nishamaliza. Akasema mambo ya kuoa peponi. Nani alisema kutakuwa na harusi peponi? Qur'ani yani iliyotoa hukuelewa. Waliambiwa ingieni peponi bustanini nyinyi na wake zenu. Unaingia tu umemshika mkono, ikiwa alikuwa ni muumini kama wewe mnaingia pamoja. Kule unapewa, hakuna tena kuoa. Kuoa ni uende upose, ndio ulete mahari. Hiyo ndio inaitwa ndoa. Hakuna kuoa kule. Kule unapewa na Mungu, wameandaliwa tena. Lakini hata Yesu pia aliahidi. Wanajua wanafunzi wake walipokuwa wanamfuata walimuuliza maswali. Ai Yesu, hivi tunakufuatafuata, hebu fungua 19:27 Mathayo. Tunakufuata lakini tutapata nini basi? Hatuwezi kufuata bure bure hivi hivi. 19:27 kitabu ni cha Mathayo.
Inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Yesu we, tumeacha vyote. Yaani hata hiyo pombe unasema hapa duniani tumeacha vyote imo. Ndio.
tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
Nini? Ndio. Atakapoketi mwana wa Adamu, endelea.
katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ndio, nyinyi na nyinyi. Ndio. Endelea.
Na kila mtu asiyeacha nyumba, na kila mtu asiyeacha nyumba, aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike
Soma vizuri. Ndio. Sikiza. Sister, brother in Christ, uliacha ukaacha sister in Christ. Ehe, kama mkeo kama ni sister in Christ. Sikiliza Yesu anasemaje?
au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100.
Ndio. Kwa hivyo kama uliacha mke mmoja unapewa 100 kule. Utakataa? We vipi? Chochote uliacha hapa kwa ajili ya Yesu, Yesu anasema utapata mara 100. Ukiongeza na huyo kwako, si walikuwa 101. Nyinyi ni hatari sana. Akasema hii pepo ya Waislamu kuna ulevi, lakini akatoa maandiko mengine, ulevi ni kazi ya shetani. Ni kweli hapa duniani Mungu amesema hata zinaa ni kazi ya shetani. Ulikuwa hujaona. Lakini kitendo kile kile ambacho wazinifu wanafanya ndio kile kile kinafanyika katika ndoa. Tofauti ni maneno tu ya Mungu yanapita pale, inakuwa ni halali. Sasa huko peponi hakuna dhambi tena, nilikwambia. Na ndio maana Yesu akasema hivi 26:29 Mathayo
26
26:29.
nasema 29 nasema,
Anasahau mpaka kwenye harusi kwenye Kana ya Galili. Yesu katengeneza hiyo 10 10 nasema.
lakini nawaambieni sitakunywa kabisa sasa
Yaani ile walikunywa kule, anasema sitakunywa tena kabisa.
uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Hata Kumbe katika ufalme tunaotafuta kuna ingine mpya atakunywa, hataki tena, anaenda kunywa ingine mpya. Sasa hiyo, alafu uzao wa mzabibu, sikiliza 9:20 Mwanzo, uzao wa mzabibu kazi yake ni vipi? Wewe ukija hivyo utashangaa sana.
9:20 Mwanzo 9:20 nasema,
Mwanzo hii Yesu anasema hanywi tena, inakaaje?
Noa akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
Asante. Ambayo Yesu anasema hanywi tena, ndiyo.
akanywa divai, akalewa, akalewa.
Akafanyaje? Na kule katika harusi Yesu katengeza nini, msomaji?
Mzabibu, mzabibu,
Nini? Wewe harusini jazeni maji.
naam,
Yesu akafanya ikawa nini?
ikawa divai, wakanywa.
Watu wakafanyaje? Wakaanza nini? Ukija hivyo utashangaa.
Yesu mwenyewe. Alafu sikiliza Timotheo, andiko la mwisho, nafikiri muda unaisha. 5:23 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza.
Dakika ni mbili zinatosha. Timotheo wa kwanza 2:23. Alafu huku inakaa kuna kunguni wengi, panya, kunguni. Sijaisikia dawa ya nani?
5:10.
Wewe tarakisha.
5
Wacha hiyo ni biashara nyingine wewe, wacha wewe. 5:23.
23 inasema tokea sasa,
Tokea sasa na kuanzia sasa hiyo hii maji maji mama sikiliza, tokea sasa Paulo anasemaje?
Usinywe maji tu,
Usituletee maji tu,
lakini tumia mvinyo kidogo.
Ukinywa mvinyo mama ataanza kuuliza maswali hapa. Nyinyi hapa, ile mlima Mount Kenya ingekuwa ni ugali, ingeliwa na sukuma kiasi gani? Hiyo ndo maswali ukinywa mvinyo unaanza kuuliza, kwa sababu inalewesha. Yesu hajajikomboa katika mvinyo, lakini hiyo ni akili finyo. Kule peponi watu watakula matunda, hujasema. Wanawake watakuwepo. Sasa wanawake zenu sijui wanaenda ama hawaendi. Alafu wapi jina wa Kristo wanaingia peponi? Ukija hapa, enyi wa Kristo mtaingia peponi. Kwa mfano 43:68 nasema, enyi waja wangu mliokuwa wazuri ambao waliziamini aya zetu na walikuwa ni Waislamu kamili, ingieni peponi bustanini, nyinyi na wake zenu mkafurahishwe humo. Sasa wewe ikiwa naacha mkeo, sijui, nafikiri muda wangu umeisha. Yaani kwani zinaongezeka? Uliniambia mbili, nishazungumza sana, bado ni moja. Ah, asante. Alafu niambie imeisha. Haya, akasema hebu nisomee 2:25.
Quran
Quran
2:25. 25 Inasema basi itakuwaje tutakapokusanya siku ambayo
2:25. Wachana nayo, enda 40:40. Wachana hiyo, nimefuta maana sasa naona unaikosa kosa. 40:40.
40:40.
Quran.
Naipata.
Isome.
Inasema afanyayo baya
Ndio.
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Na afanyie wema Unajua huyu alisema watoto hawaendi, ima uwe mke au mume. Na ndio maana, subiri kidogo msomaji.
basi hao
Unajua hata Yesu alipokuwa anazaliwa, Mariamu aliambiwa utapata mtoto mwanamume. Alikuwa kadogo lakini ni kama mwanamume. Kwa hivyo hata msichana mtoto mdogo ni mwanamke. Sasa akiwa ni mwanamke au mwanamume, naendelea,
wataingia peponi,
Hakuna ubaguzi. Tena haina mzungu sijui Mwafrika. Malizia. Waruzukiwe.
Waruzukiwe umo bila.
Ukisikia kuruzukiwa ni kupewa, yani unapika msusi, unakunywa supu kama vile Yesu amesema. Sisi tunaenda kunywa supu na Yesu. Wewe utabaki hapa hapa. Toa andiko, Wakristo mnaingia peponi.
Basi tutampandisha mwalimu upande wa Kikristo dakika 10 apate kuweka maneno sawa. Basi ingia mwalimu, dakika ni 10. Sawasishe maneno.
Mwalimu unaniogopa, si upande wawili basi. Mimi nitawasomea.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Sasa huyu jamaa ni mzuri tu, tatizo yake ni kidogo. Alianza na Marko 12 aya 14. Soma. Yesu anafundisha njia. Hii njia ungetuambia hii njia ni nani? Hiyo ndio tatizo. Ungetuambia. Haya, soma.
Marko 2
12:14 alianza naye.
12:14 Inasema, nao wakatafuta kumkamata.
Inasemaje? Ehe. Ndiyo, 12:14.
12:14 kunradhi.
Ehe.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Hata walipofika, ndiyo, Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli,
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu,
ndiyo, wewe uangalii sura za watu,
lakini katika kweli
lakini katika kweli
waifundisha njia ya Mungu.
waifundisha njia ya Mungu. Sasa katika kweli, kwanza katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Sasa upatiwe huyu ambaye alikuwa anafundisha nini? 4:19 kitabu cha Mathayo, soma Mathayo 4:19. Changamka dakika 10 chache.
Maandiko inasema 4:10, naam, inasema mwalimu, akawaambia nitafuteni,
Inasemaje? 9. Ehe. Akawaambia, uongo, soma vizuri.
akawaambia nifuateni, nifuateni,
Fanya nini? Ubarikiwe. Nifanye nini? Kwa hivyo Yesu anataka watu wafanye nini? Kwa sababu yeye ni nani?
wamfuate.
14:6 kitabu cha Yohana, soma.
14:6 Yohana
Anasema hapo sawa, soma. Dalili ya wokovu, soma.
ndiyo inasema hivi mwalimu, inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia
Ndiyo. Yesu akawaambia, yaani usiende kutafuta njia, si ati mimi niko na njia, mimi mwenyewe ndio hiyo njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu mtu mtu
Ati nini? Rudia tena. Hebu nione watu jamani. Ehe, ubarikiwe mtu
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi,
ila amesema yangu ama ya njia ya mimi,
ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi, kwa sababu mimi ndiye njia, kweli na uzima.
Amen.
Uzima wa milele haupati nje ya Yesu. Wewe vipi? Ndiyo hali yake sasa, ndiyo hali. Alafu akasema hivi, huyu jamaa mtihani. Akasema 19, soma 29, ati ukiwa na mke mmoja unapata 100 huko. Sasa akasahau, imeanza kusema baba, mama. Kwa hivyo utaenda upata mama 100 huko na baba 100. Soma.
29.
Unapata kaguo kama 100 hapa, kaguo hatari sana. Soma
Na sasa nimewaambia kabla halijatokea.
19:29 kitabu ni cha Mathayo.
19:29 inasema hivi.
Inasemaje? Aha.
Naam.
Haya.
Inasema mwalimu, na kila mtu aliyeacha nyumba
Ndio. Na kila mtu aliyeacha nyumba
au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
au brother au sister au baba au mama, ndio, ehe, ndio, Subiri. Kwa hivyo kama ulikuwa na mtoto mmoja utaenda upate wangapi?
100.
100. 101. Ulitoa wapi? Kwani unapandwa kama mbegu za mpunga? Wewe vipi? Kwa hivyo hiyo ni mambo unaambiwa utapata 100% ya yale ambayo uliyaacha. 100%. Wewe sio ati utapata wake. Unajua pepo ya Waislamu na wake mtihani. Sasa nisomee 6:158 maelezo yake Qur'an, soma.
6:158 maelezo inasema, Uislamu sharti uuchumie mema.
Ndiyo, inasemaje? Uislamu ndiyo. Uislamu sharti uchumie mema
Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
bila Yesu. Basi kwa hivyo Uislamu mtupu huwezi kusaidia usiingie wapi?
Motoni.
Kwa hivyo Uislamu sharti ufuate na nani?
Yesu Kristo
Kwa sababu yeye ndio uzima wa milele.
wa milele.
5:101 soma.
5:101 inasema mtumishi,
Ubarikiwe. Aha. Changamka Qur'ani hiyo 5:101.
inasema,
Aha.
enyi mlioamini msiulize mambo ambayo mkidhihirishwa yatakuchukizeni, na kama mtayauliza, maadamu inateremshwa Qur'an mtabainishiwa.
Ndio. Ndio. Aha. Soma sasa, somea maelezo yake sasa.
Mwenye maelezo inasema
Inasemaje?
Iko hiyo page nyingine. Huko mahali umetoka.
Ndio inasema hapa Waislamu wamekatazwa
Waislamu wanakatazwa
kuuliza swala zisizokuwa na haja ambazo hazina faida katika dini wala dunia, wasije wakapata jawabu za kuwaudhi, kama vile kuuliza
Kwa mfano ndiyo kama vile Waislamu wanaambiwa wasiulize nini?
mimi mwana wa halali au mwana wa haramu,
Hiyo ni swali ya kwanza. Waislamu wanaambiwa usiulize mimi, wewe mama, baba yangu ni huyu tunaishi naye, ama ni jamaa mwingine kule vichorochoroni, Au
au mimi nitaingia motoni
mimi nitaingia motoni
au nitaingia peponi.
Sasa hiyo ndio maswali Waislamu wanaambiwa wasiulize msikitini, maana wao wanaenda motoni, wanaambiwa wasiulize. 19:71 soma. 19:71 Qur'ani soma. Wanaambia usiulize. Ukiuliza ndio hatari, maana mbingu wewe, yani mbinguni unatafutwa, duniani upatikani. Mzee anasema hapo sawa.
71 inasema wala hakuna yeyote
Ndio, wala hakuna yeyote katika nyinyi
katika ninyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
wapi? Ati wanaenda wapi?
Jahannam ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ni wajibu ulio basi. Kwa hivyo hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imehukumu Waislamu wanaenda wapi?
Jahannam.
Basi kuja ubadilishe. Kwa hivyo Waislamu wanaenda wapi?
Jahannam.
Ni wanaenda jehanamu. Ndio maana wanaambiwa wasije wakauliza, utaudhiwa. Swali la kwanza, usiulize mimi ni halali ama haramu. Ya pili, mimi naenda peponi au motoni, usiulize kwa sababu huko ndio unaenda. Sasa mwalimu akaja akasema kuhusiana na mambo ya divai.
Na
Wacha tumfundishe kuhusiana na divai. 68:5 kitabu cha Isaya. Unaleta masiara wewe. Isaya 68 aya 5 ama 65:8. Soma. 65:8 hiyo nzuri.
65:8
Inasemaje?
inasema mtumishi, Bwana asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi.
kama vile divai mpya ipatikanavyo katika kichala.
Kwa hivyo subiri, kama vile divai mpya ipatikanaye katika kichala. Kichala ni cluster. Kwa hivyo Mungu anaangalia japo zabibu kwa shambani anaita nini? Divai. Si lazima hiyo, haijasema ni kileo. Wewe vipi? Kwa sababu hata divai yenyewe ilikuwa inatumika hivi. 10:34 kitabu ni cha Luka. Luka 10:34. Kufundisha dakika mbili nzuri zinatosha.
Inasema hivi,
Inasemaje?
inasema akakaribia, akamfunga jeraha zake,
Akamfunga jeraha zake,
akazitia mafuta na divai,
akazitia mafuta na nini?
na divai.
Kwa hivyo divai vile vile ilikuwa inatumika kama nini? Dawa. Si lazima ukiona divai unaona kwamba ni kileo, hapana. Kuna divai kama inatumika kama juice, kuna inatumika kama kileo na kuna inatumika kama dawa. Wewe ni wapi? Mwalimu, 21:8 kitabu ni cha Ufunuo Yohana, soma.
Na
Yohana, Ufunuo Yohana hauwezi kosa kuwa na tabu kupata. Soma.
inasema hivi,
21:8 nasemaje?
bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti
Bali waoga na wasioamini na wachukizao, ndiyo ndiyo ndiyo, aha, ya nini? Kwa hivyo wachawi wote moto.
motoni.
2:102 Korani, soma. Tuangalia wachawi wanapatikanaje. 2:100 na mwalimu changamka, dakika mbili zimeisha.
Nipo 2:102
Nisome maelezo yake.
inasema hivi,
Suleimani. Yaani hapa wasomaji ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya. Kufungua andiko lenyewe dakika mbili. Haya. Nafikiri muda umeisha. Ipo.
Ipo mtumishi.
Muda umeisha.
Basi ni kipindi cha maswali. Dakika 2 kuuliza swali, dakika 5 kujibu. Tutaanza na upande wa Sawa, uliza swali mwalimu. Sawa, dakika 2 kuuliza swali, dakika 5 kujibu.
Haya, sasa nafikiri kimeeleweka, lakini mimi nina swali, maana mwalimu wa Kiislamu amejaribu kubahatisha, lakini maandiko yamekauka. Wale wanaomwamini Yesu wameahidiwa uzima milele. Sasa nisaidie Mathayo 25. Yesu anasema katika aya 31. Vuruta heri Ramadhani usikie vizuri. Sasa sikia.
Biblia inasema
Aya inasemaje mwalimu wangu?
hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake,
Ndiyo. Sasa Biblia inasema kuna siku mwana wa Adamu Yesu atakuja katika utukufu wake. Teremuka.
na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
Ehe. Sasa Yesu ataketi katika kiti cha utukufu wake, maana yeye ndiye boss wa kuamua ni nani anaingia. Sasa baada ya kuketi, teremuka.
na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
Hata Kenya itakuwa, haijalishi kama wewe ni Mwarabu, Muislamu, Mkristo, wote Wahindi, kila mtu atakuwa amekusanyika hapo mbele zake. Teremuka.
naye atawabagua kama vile mchunguzi abaguavyo
Mchungaji
abaguavyo kondoo na mbuzi.
Sasa Yesu atabagua watu kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Teremuka.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume
Sasa kondoo watakaa mkono wa kuume,
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
alafu mkono wa kushoto kuna mbuzi. Twende.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume,
Sasa kondoo maana wako mkono wa kuume, mfalme Yesu atawaambia
njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini mfalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
njooni. Twende. Ehe. Tosha. Nataka mwalimu wa Kiislamu ukija hapa utuambie, je, uko kwenye kikundi cha kondoo ama mbuzi? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kama hujui unasema hujui.
Basi mwalimu wa Kiislamu atapanda juu na achukue dakika zake 5 kujibu swali. Ako upande gani?
Nilikuwa nafikiri unauliza swali ngumu. Yaani, unajua huyu jamaa aliwahi kuniuliza mke wa shetani anaitwaje? Yaani alikuwa na maswali ya ajabu sana. Sisi Waislamu, sisi sio kondoo. Kondoo lilitumika neno kwa wana wa Israeli. Kwa mfano 15:24 kitabu cha Mathayo.
Ndiyo, inasema mwalimu, waacheni
15:24.
24. Naam, inasema hivi. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Unaona sasa, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea. Kumbe kondoo anapotea pia. Wa nyumba ya wapi? Ya Israeli. Sasa Yesu alikuwa anaongea na Waisraeli. Wewe mwenyewe umejilazimisha tu kuwa kondoo. Ndio maana mkao mnaimbiwa ingia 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 uwe mmoja wa kondoo. Alafu mmoja anafanya hivi ni sister ameweka mkato hapa. Wewe unaingia tu, unaingia unakuwa kondoo kweli kweli. Sisi hatuwezi kuwa kondoo. Lakini hebu nisomee Qur'ani 10 aya yake ni ya 9. Sisi Waislamu kazi yetu ni hii sasa, sikiliza. Hiyo ni ya kwenu, ya mbuzi, kondoo, hiyo waachie wana Israeli na Wakristo. Kama mmeingia kwa kondoo, mimi sio kondoo. Alafu hakuna mnyama mjinga kama kondoo. Yaani hapa kondoo apite kama 50. Wa kwanza umwekee kijiti hivi aruke. Hivi utoe. Haya wengine wakija ni kuruka. Ni kuruka tu. Ndio maana wanaingia motoni tu. Wanaingia motoni. Soma andiko
19 Quran. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kabisa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wewe uko karibu kusilimu, ndio?
Hakika wale walioamini na kufanya vitendo vizuri,
Ehe. Ukisikia waumini walioamini, ukisikia wanaitwa ya ayyuhalladhina amanu, ni Waislamu wale walioamini, wakaamini Qur'an, wakaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, hawakumfanyia ushirikina, wakaamini malaika na vitabu na siku ya mwisho. Ehe.
Mola wao atawaongoza kwa sababu ya imani yao,
Hawa wataongozwa kwa sababu ya imani yao,
wende katika pepo.
waende katika pepo.
Itakuwa inapita mito mbele yao katika hayo mabustani yenye neema.
Ndiyo. Endelea. Mpaka sasa hivi hawa pepo yao bado wanaenda kukaa njaa, sijasikia wanakula mpaka sasa hivi, hata breakfast hamjapata. Endelea.
Ibada yao humo itakuwa kusema Subhanakallahumma,
Aje subhanakallahumma, yani kumtukuza Mwenyezi Mungu. Subhana, umetakasika yeye Mwenyezi Mungu.
utakatifu ni wako ee Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Endelea.
Na maamkiano yao humo ni kusema
Yaani huko wakikutana ni kusema,
assalamu alaikum.
Wakristo mnasemaga tu Bwana asifiwe, hiyo hata Yesu hajui. Sasa Yesu we, hawa ambao watakuwa wanasalimiana huko ni wale waliofundisha au ni wale waliofundishwa nao Wakristo? 10:5 Luka. Salamu ya peponi, assalamu alaikum. Na ndio maana huyu bwana huyu kwa mlango wa nyuma akimaliza hapa asemaga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sababu hiyo ndio salamu. Soma.
10:5 Luka inasema, na nyumba yoyote mtakayoingia semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu.
Shalom aleikum, assalamu alaikum, amani iwe kwenu. Hiyo ndio salamu kuanzia hapa mpaka huko. Lakini hawa Bwana asifiwe wanaenda wapi? Finari. Somee Qur'ani sura ya 2 aya 257. Dakika ngapi?
Moja. Qur'ani 2:257 inasema, Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa wale walioamini,
Sio kondoo, ni wale walioamini. Ndio
huwatoa katika giza na kuwaingiza katika mwangaza.
anawatoa katika giza, Ndiyo.
Lakini waliokufuru,
kama hawa wanaosema Yesu Mungu,
walinzi wao ni mashaitani.
Ehe.
Huwatoa katika mwangaza na kuwaingiza katika giza.
na kuwapeleka Ndio maana nasema kuna nuru gizani. Endelea.
Hao ndio watu wa motoni, humo watakaa milele.
Khalidina fiha abadan, yani huko ataishi kusaga meno na kulia. Njoo dakika 5 hapa, huko nimesafisha, uje umwage takataka na mimi nitakuja.
Mwalimu, chukua dakika zako 5.
Haya, huyu bwana kujitetea kwingi. Oh, mwaga takataka. Akasema oh, kondoo ni wajinga. Haya, 204 mpatie huyu. Mpe huyu.
Nasema kitabu ni cha Qur'ani.
Mlisikia? Oh, kondoo ni wajinga sana. Hebu soma hiyo.
Hatari hii.
Wewe vipi?
Inasema Waislamu Waislamu Walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume Raina, kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake.
twende. ati soma. nini? Kwani kwa nini Kwa nini?
Kwani sisi wajinga.
ni Unaona, kumbe Waislamu ndio wajinga. Sasa unaposema kondoo ni anasema sisi ni kondoo. Nimekuuliza swali rahisi. Yesu ndiye mfano. Hebu soma 10:16 Qur'ani ni Yohana kwanza.
Na kondoo wengine ninao.
Nimekuuliza kati ya mbuzi na kondoo nyinyi mko wapi? Amesema hawako miongoni mwa kondoo. Inamaanisha mko kwa mbuzi. Na nitakuonyesha mnaingia jikoni. Nilikuwa ninakutega. Aya 10:16 sisi ni kondoo. 10:16 Yohana.
Na kondoo wengine ninao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta.
ambao sio Waisraeli, Alafu
na sauti yangu wataisikia, kutakuwako kundi moja mchungaji mmoja.
kisha na Ndio sababu sisi ni kondoo. 31 34 31 Ezekiel.
Ezekieli 34 aya 14 inasema.
Kwa hiyo Kristo sisi ni kondoo, tunakubali 100%. Soma hiyo.
Mungu anasema hivi.
Anasemaje?
Nami nitawalisha malisho mema.
34 31.
Oh, 31. Oh, nilikuwa nimeanzia 14.
Chap chap mwalimu wangu.
Na nyinyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, ni Wanadamu.
nani? Hebu nione wanadamu wote walioko hapa.
Kwa hivyo kondoo watakuwa upande wa kulia, hao wataambiwa ingieni katika ufalme wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Wewe ungekuja utuambie wewe ni mbuzi.
Huyu ni kondoo asiye na wa.
Na kama 500 100 10 100 105 Qur'an.
10 Oh.
105.
10:105 Qur'ani na
Punguza hizo vitu mbili. Kwa hivyo mbuzi wanaingia jikoni, sio kukula chips kuungua. Haya, 10:105 Qur'ani, soma hiyo.
inasema, na nimeambiwa elekeza uso wako katika dini.
Twende. Ehe. 10 100 na ngapi? 10 100. Tia chako maji. Haya, 10. Sawa. 5.
Nishakuelewa.
Umenielewa? Safi.
Inasema hivi.
Soma.
Basi
102. Anacheka hiyo, hatuwezi kusahau kitu kama hiyo. Soma.
Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku ya adhabu zilizowafikia watu waliopita kabla yako.
Twende. Ehe. Twende. Soma.
Sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Muhammad waambie hawa mngojeni. Muhammad pia wanangojea adhabu jikoni. Ndio naona wako upande wa mbuzi. Kati ya Waislamu na Wakristo nani wako na ndevu kubwa kama mbuzi? Angalia hata hapa tu. Ni wao tu, si sisi. Haya, soma maelezo yake.
Inasema ukimwona mwenzako
Twende. Ukimwona Muhammad mwenzako
amenyolewa kwa jambo hilo hilo unalolifanya,
unalo endelea kwenda msikitini. Twende.
basi kitie maji upesi kichwani mwako, kwani wewe utanyolewa alivyonyolewa.
Kwa nini? Wewe Muislamu Ramadhani kama unaenda jikoni, sio kukula chipsi, unaenda huko kuungua.
Ndio maana yake.
Sasa amini Yesu. Kwa hivyo nimekujibu wewe utakuwa upande wa mbuzi. Ungekuja useme sisi si kondoo, utuambie wewe ni mbuzi ndio tujue basi. Kumbe mbuzi ni wa jikoni kama wewe. Sasa chukua Swadi Kulamin ukurasa wa 103, 203.
Hatari.
Juzuu ya kwanza na ya pili, ukuje useme Waefeso 6 hapa tunakusubiri.
Ngapi hiyo?
Ukurasa wa 203 chap chap.
203.
Tunaenda pepo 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 gani?
Inasema pepo pepo
Hiyo yenu ni tofauti. Ati mali Ramadhani anasema wanaenda wapi?
iko chini ya miguu kina mama.
Ya sasa huko mnaenda kufanya nini? Hiyo yenu ni tofauti. Oh, waheshimu mama yako na wewe kuja. Lakini pepo yenu ni tofauti, ni chini ya miguu ya kina mama huko. Yaani ni jikoni kabisa huko mnaenda kuungua. Amini Yesu, kubali ubatizwe, alafu utoe kanzu, tutakuchemshia maji ukiogopa ni baridi, tutaweka pilipili. Maana Uislamu umekukolea. Bwana ubariki sana.
Haya.
Haya, Muislamu atauliza swali dakika 2 kujibu dakika 5. Uliza swali.
Kwa Kristo, haleluya.
Amina.
Yaani Ukristo ungekuwa dini ya haki nisingebaki, ningeingia tu. Hatuwezi kuachia dini nyepesi namna hiyo. Yaani uende kanisa tu siku moja, alafu siku zingine tena ukienda ni dombolo ya Yesu. Haya. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo 7:21.
Inasema kitabu ni cha Mathayo 7:21.
Usikie atakavyokuja hapa sasa.
Inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ehe. Ehe. Ndio. Unaona sasa? Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Ehe.
Wengi wataniambia siku ile,
Mapenzi ya Baba tutakuja kuyaona. Endelea.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Katika jina la Yesu.
na kwa jina lako
Reboboshaka kanta bila keria. Na kwa jina lako
hatukutoa pepo,
nakemea katika jina la Yesu. Naachilia uponyaji. Endelea.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Walk in the name of Jesus. The Bible says in the book of John 3:16, for God so loved the world Hawa ni kina nani? Endelea.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Nini? Ndiyo. Sasa swali, hawa wanaotoa pepo katika jina la Yesu, wanafanya miujiza katika jina la Yesu, ni Waislamu au ni Wakristo? Sababu nimesikia wanaenda motoni. Hebu njoo hapa.
Yaani huko ndiko kufilisika kabisa.
Yaani kufilisika international.
Nilidhania utaleta swali ngumu, kumbe hizi swali za 1900 ndio bado unauliza. Wewe mwalimu mkubwa hivi wa Kiislamu, Mathayo 18, wewe vipi?
Inasema
Swali za zamani huko. Haya, kwanza ni nani alisema watu watoe mapepo na kufanya ishara? 18 Mathayo.
Inasema pozeni wagonjwa,
Sikia hiyo. Yesu ndiye alisema poseni wagonjwa, twende.
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure
Alafu nini? Ndio. Ehe. Kwa hivyo Yesu aliagiza watu watoe Sasa wale wanaotoa pepo wanatoa pepo wakiwa na maovu, wanatenda maovu na wanatoa.
pepo.
Yesu hakusema tusitoe. Kuna makundi mawili, Mathayo 24:24 mfano.
Inasema hivi,
Yaani nakujibu virahisi tu, wewe ukuje utuambie ni Wakristo lakini wanaojidai.
yeye mwenyewe
Wacha kwanza tumtengeneze ndiye akuje atembee hapo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao wataitoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Kwa maana twende soma. Na hao si wanafanya ishara, si wanafanya miujiza, na si wanajiita Wakristo?
Sana sana sana.
Kwani ni Yesu aliwatuma? Wako na nguvu gani? Wathesalonike wa pili 2:9. Sikia hizo. Andika Bwana Ramadhani, usiulize swali kama hiyo tena. Wataambiwa waondoke kwa sababu walikuwa wanatenda maovu. Soma 2:9.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Sheitani,
Wanajiita Wakristo lakini kazi zao wanatenda kazi za shetani,
kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Kwa hivyo miujiza yao na maajabu yao ni ya Twende.
Uongo. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Twende. Ili Tulia. Kwa hivyo hatujakataa wanatumia jina la Yesu lakini ni wa uongo.
Hata yeye alisahau, alitutangazia anatoa pepo.
Huyu bwana si juzi ulisema unatoa pepo.
Kwa hivyo yeye motoni.
Mapepo haya 16:18 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 16:18.
Na nimekujibu wanadai kuwa ni Wakristo, wanatumia jina. Yesu alisema watatokea makristo wa uongo. Wanadai.
Akafanya hayo siku nyingi.
Twende.
Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo.
Twende Ati kwa jina la Muhammad.
Wapi?
Na nani?
Kwa jina la Yesu Kristo.
Twende.
Mtoke huyu.
Alafu
akamtoka saa ile.
Sio jina la Muhammad. Mitume wote walitoa pepo, lakini kuna baadhi wanatoa na wanatumia njia za kishetani. Ndio naona Yesu atawaambia ondokeni.
Mwalimu alikuja akasema ati Waisraeli sijui ndio.
Soma huku 2:45 Qur'an.
Sijui nanielewa.
Waisraeli ni kondoo, kondoo. Hebu soma Qur'ani, Waisraeli ndio kina nani?
Inasema 2:41.
2:40 ngapi? Sikia.
Qur'ani original inasema.
Inasemaje?
Mtu mtu watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
ati au wawa wacha wana nini? Kwa hivyo Israeli ni kondoo. Mtu au watu wote wanaomcha Mungu wanaitwa ama kondoo, si ndio?
Israeli Sana.
Hebu nione wacha Mungu hapa. Pepo ni ya kondoo, wacha Mungu. Kulingana na Qur'ani, kuja ufute hiyo. Unaniangalia, siku kutuma msikitini, kuja ufute hiyo. Sijui unanielewa? Yaani swali yako imekufa kabisa, wewe kuja ubahatishe. Hiyo ni 7:21. Yesu aliwaambia, Yesu si ndiye alitutuma 16:15 Marko.
16:15 Marko.
Msomee hapo jipe raha duniani.
Bwana.
Wewe vipi?
Inasema hivi,
Ukuje kutufundisha Biblia, soma.
yaani anajaribu kupanda miwa kando ya shule,
Hatari, mgongo inaonekana ukipita katikati ya shamba ya njugu.
hatari sana, utapata mavuno.
Twende.
Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Soma. Yesu ndiye alituambia muka, alafu
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
twende ata twende.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio
Kwa hivyo kuna wale wanaamini Yesu, ishara zitaambatana na wa twende wata.
wao, kwa jina langu watatoa pepo sana.
Si Yesu alisema? Kwa hivyo swali yako imekufa. Wale wanaofanya wanatumia nguvu za shetani na wanadai kutumia jina la Yesu Kristo, wataingia jikoni pamoja na Waislamu.
Finari jehannam.
Hatari sana. Kwa hivyo sijui na dakika ngapi, mtunza muda.
Wewe njoo huku pumzike.